Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu nzuri, na bado tunaendelea katika mafunzo yetu mazuri ya tiba. Na ukiwa mgeni katika chaneli hii, hakikisha umebonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata mafunzo yetu mazuri yahusianayo na tiba. Lakini kama utakuwa ni mwenyeji katika chaneli yangu, karibu kwa mara nyingine, nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kama utapendezwa na somo langu. Lakini pia usiache kucomment, andika chochote kuhusiana na somo, maoni, ushauri, swali na kadhalika. Na leo nipo na somo nzuri sana ambapo tutazungumzia jinsi ya kuwa na mvuto wa biashara katika kazi yako yote ile ambayo unaifanya. Kuna wale ambao wanafanya biashara katika maduka, kuna wale ambao wanafanya biashara katika maeneo ya vyakula, nikimaanisha ni mama ntilie, lakini pia ni mfanya biashara zile ndogo ndogo, iwe ni ya kutembeza ama ni ya kusimama, namaanisha mtu ambaye ana fremu ama kibanda. Lakini kwa ujumla nataka nikupe mvuto ambao utakufanya wewe kila mtu anayepita atamani kushawishika kuchukua kitu chako. Nadhani hili lishawahi kukupata hata wewe. Unakuta umeenda sehemu lakini hauna wazo wa kununua kitu kama hiko ulichokiona, ila ukapata wazo la kununua kitu kile. Na mara nyingi watu wengi wanakuwa na mvuto wa biashara. Kwa hiyo unakuta hauna wazo la kununua kitu fulani, lakini unajikuta hata kama ulikuwa umepiga hatua mbele, lakini unarudi nyuma, kuchukua kile kitu kikakuvutia. Unaweza ukafika nyumbani ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ulishakichukua. Na hii yote hii kwa sababu watu wengi wanatumia sana dawa za mvuto, wanakuwa na mvuto wa biashara wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo wanakuwa na mafanikio makubwa sana katika biashara zao. Yaani mtu anapata ushawishi wa kununua kitu hata kama kingekuwa cha kawaida kiasi gani. Lakini kwa wale ambao wanafanya biashara ya chakula, mtu anapata pia ushawishi wa kula katika sehemu yako ya biashara. Lakini kwa wale ambao wanatembeza, mtu anapata ushawishi wa kukuita, wa kununua bidhaa zako. Na nitaenda kuelekeza kwa makini kabisa na unatakiwa kusikiliza vizuri. Utafanikiwa kwa mtu yule ambaye anafanya biashara, jinsi gani ya kufanya uso wake ukawa na nuru ya biashara. Yaani mtu akakutazama wewe, akapenda kile ambacho unakifanya, na atakapokuja katika biashara yako ataendelea kuvutiwa zaidi na biashara yako hiyo unayoifanya. Namaanisha kama ni mama ntilie, mtu alikuja katika sehemu yako ya chakula, atavutiwa kuja kula pale kila siku. Lakini pia kama ni mtu ambaye unafanya katika eneo moja, namaanisha mtu kukupata kila siku atakuja katika eneo lako. Na hata wale mnaotembeza, unakuwa na mvuto kiasi kwamba unamuuzia mtu kitu lakini anahitaji kupata vitu vingine zaidi. Anaweza kuhitaji namba zako, akawa na mawasiliano na wewe kwa ajili ya kumletea biashara hiyo, akawa anahitaji huduma hiyo zaidi kutoka kwako. Hii ni kutokana na kwamba una mvuto, yani uso wako wewe kutengeneza kuwa na mvuto. Mtu anapokutazama unapofanya biashara yoyote, ashawishike kuja kwako, yani kwa kile ambacho unakifanya. Namna ya kufanya, unatakiwa kuwa na vitu ambavyo ni nazi, hii hapa iliyokomaa vizuri guys. Lakini pia unatakiwa kuwa na chumvi, hii hapa chumvi mawe kama ya kwangu hii. Lakini pia unatakiwa kuwa na masharti yafuatayo. Sharti la kwanza kabisa, kama ni mwanamke, hakikisha unaandaa dawa hii ukiwa katika siku zako safi, na maanisha si siku za hedhi, hapana, uwe msafi. Lakini pia kama ni mwanaume, hakikisha hauna uchafu wa janaba. Janaba ni uchafu ambao upo katika mwili baada ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha umeoga vizuri kama ulifanya tendo la ndoa, hauna uchafu wowote ule. Uchafu wa janaba ni kile kitendo cha wewe kufanya tendo la ndoa alafu haujaoga na ukaja kutengeneza dawa hii. Kwa hiyo hakikisha wewe msafi kabisa. Lakini pia kwa mwanamke hakikisha haupo katika siku zako na pia hauna janaba. Sasa baada ya kuwa safi hivyo na kupata vitu vyako hivyo, hapo namna ya kufanya ni kama ifuatavyo. Chukua nazi yako hii hapa guys, ipasue vizuri kabisa. Maji yake hakikisha umeweka katika chombo chako, yani maji yaliyopo ndani ya nazi hakikisha umeyaweka katika chombo. Na baada ya kuyaweka katika chombo, tia chumvi mawe punje 14. Baada ya kutia chumvi mawe punje 14, Tazama katika yale maji, namaanisha kwamba maji yatakuwa kama umeweka hapa, alafu utachukua chumvi yako utaweka punje 14, alafu utatazama yale maji kwa makini kabisa kwa katika kile chombo. Ukumbuke kwamba unapotazama maji sura yako huwa inaonekana katika maji. Hata ukichukua beseni ukiweka maji sura yako huwa inaonekana. Kwa hiyo kile kijikombe pale utaweka na hiyo chumvi mawe, alafu utasema hivi: nataka katika biashara yangu kila atakayeniona mimi hapa avutiwe na biashara yangu ninayoifanya. Wateja, kila mteja atakayekuja katika biashara yangu ashawishike kurudi tena kwa mara nyingine. Yaani avutiwe na kitu changu, iwe amekiona kizuri ama amekiona kina utofauti, lakini kwake akipende, apende kile kitu ninachokifanya. Yaani mteja yoyote, mtu yoyote. Na kama unafanya biashara ya kuzungusha, utasema mimi biashara yangu kila anayeniona anisimamishe, ahitaji bidhaa zangu. Kama unafanya katika mama ntilie, unasema kwamba mtu yoyote atakayepita katika eneo langu ama mteja yoyote atakayekuja katika sehemu yangu ya kazi avutiwe kuja kwa mara nyingine. Nahitaji kuwa na mvuto wa biashara, mambo yangu mazuri yaende, nifanikiwe kwa kile ambacho nakifanya. Semea maneno mazuri sana katika maji ya nazi pamoja na chumvi ya mawe. Na baada ya kufanya hivyo sasa, utachukua yale maji kisha utanawia uso wako. Nawia uso wako vizuri kabisa. Ukisha nawia uso wako, hayo maji chukua, weka katika kikopo chako, yani ukiweka katika kopo fulani hivi, uyafunge vizuri yale maji yako. Kama unafanya biashara ya kutembeza vitu, utachukua kidogo, alafu utaoga tena hayo hayo, utaweka katika maji ya kuoga, utaoga vizuri. Kama unafanya biashara ya kutulia hapo hapo, utachukua yale maji alafu utakwenda kudekia sehemu yako ya biashara, dekia vizuri, na kama ni katika ukuta unaweza ukanyunyuza kidogo, na kama ni mama ntilie, dekia vizuri sehemu unafanyia biashara, na kama unaweza pia unaweza ukanyunyuza kidogo katika sehemu ambayo unafanyia biashara katika yale maji yale. Na hiyo dawa hiyo ukishaifanya utafanya kwa muda wa siku moja tu. Lakini kwa yeye ambaye utakuwa una nuksi nuksi, kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya dawa afu haifanikiwi, hii ni kutokana na kwamba anakuwa na vinuksi nuksi katika mwili. Unaweza pia ukasafisha mwili wako kwa kuogea chumvi mawe siku 3 yenyewe, kila siku chukua punji mawe siku 3 ogea, alafu baada ya hapo sasa tengeneza hiyo dawa yako. Kama unahisi mwili wako unakuwa mzito sana unapofanya jambo linakuwa haliendi vizuri katika mambo ya malimbwata, kwa hiyo utatanguliza kwanza kufanya hivyo, alafu mwisho wa siku utafanya hiyo dawa yako. Nakwambia utaona maajabu endapo utafanya hivi, kwa sababu mtu yoyote anapopita katika biashara yako anakuwa anashawishika. Lakini pia kama unatembeza biashara, mtu yoyote anapokuona, hiyo unatembeza viatu, unatembeza kitu gani, anakuwa na ushawishi wa kutamani kuangalia kile kitu. Na akishashika tu kile kitu chako, hawezi kufurukuta, lazima atakinunua, lazima atakitaka. Yaani biashara yoyote ile ambayo unafanya, kafanye hivi ninavyokuagiza, utaona mambo mazuri, utafanikiwa, lakini pia utakuwa na mvuto wa biashara, mtu atakuwa anavutiwa sana na kile ambacho unakifanya. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa yale maji ambayo ya nazi, kwa yale ambayo umeoga, oga kabisa maji yako. Kwa yale ambayo umenyunyuza, nyunyuza. Na hata pia ukipenda unaweza ukanyunyuza katika vile vitu vyako ambavyo unauza. Nyunyuza kidogo yale maji ambayo umeyasemea, pia umenawia uso wako. Yaani mtu anapotazama tu sura yako, hiyo amepita tu kwa bahati mbaya akakuona katika sehemu ya biashara, lazima atakuja kuuliza kile ambacho unauza. Nadhani mpaka hapo tumeelewana vizuri. Usisahau kusubscribe, pia shusha komenti yako hapo chini, na mwisho kabisa usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonesha kwamba umevutiwa na somo langu. Na mwisho kabisa nikukaribisha katika mafunzo yetu mengine mazuri ya tiba, na kwa heri.